Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mamia ya wakazi wa Tiaty katika kaunti ya Baringo walijitokeza kwa tamasha la kitamaduni na kwa jina Chepolaleiyo ili kuendeleza amani na umoja. Kwa miaka mingi, Tiaty katika kaunti ya Baringo imejulikana kutokana na ukosefu wa usalama, na sasa wenyeji wananuia kutumia tamasha hili kubadili mtazamo wa eneo hilo. Sheila Chelangat ana taarifa hii kwa kina zaidi.
Kila ngoma na nyimbo zinazoimbwa hapa zinasimulia hadithi ya mwamko mpya hapa Tiaty. Hadithi ya jamii inayofungua ukurasa mpya baada ya miaka ya migogoro na kukumbatia maisha mapya.
People in this country misunderstand Pokot. They think that there are people who kills people, there are people who are thieves and the rest. No. These people have been marginalized for many, many, many years. There were no roads, there were no schools, there was nothing.
Hapa sehemu ya Tiaty ni sehemu ambayo iko na amani compared na zile miaka zingine zilipita.
Lakini kwa mwaka wa pili mfululizo mambo ni tofauti. Wakazi wanatumia tamasha hili la kitamaduni la kila mwaka maarufu Chepolaleiyo kuhadithia simulizi tofauti la amani, umoja na matumaini.
Kuna watu wanatoka the Tugen community, kuna watu wanatoka Elgeyo Marakwet County. Tumewaleta wote pamoja kwa sababu ni majirani wetu, na jirani ni Mungu alitujalia.
Na mojawapo ya mandhari ya kuvutia zaidi kwenye tamasha hili ni mkusanyiko huu wa wazee. Mkutano huu ukijulikana kama Kirket, tamaduni la Wapokot lililotengewa wazee. Hapa maswala ya kijamii hujadiliwa, migogoro husuluhishwa, na baada ya hayo yote wanajamii hushiriki nyama choma iliyopikwa ikapikika.
What is putting us together is our diversity, which is our strength, the diversity of our culture, the sweetness of our languages.
Tamasha la mwaka huu lilikuwa na ujumbe wa kina zaidi, kuhimiza elimu kama nguzo kuu ya mabadiliko chanya katika jamii.
Tapata around, we are standing at around 95-92% illiteracy. Na hiyo mambo yote ya illiteracy ndio inaleta hii mambo ya ukeketaji, mila zilizopitwa na wakati.
Wakazi wamesifia tamasha la Chepolaleiyo kama tukio lililosaidia kuunda mustakabali mpya wa Tiaty.
Training College ambayo sasa hiyo ni one of the victory that we are celebrating today, as it is an ongoing program, ongoing construction, na ikifunguliwa itasaidia watoto wa Pokot.
Pokot speaks and it is home. And Ilchamus speaks and you feel home. A Tugen speaks and you feel home. You a Nubian speaks and you just feel that you are a Baringo. We are all one indivisible community called
Sauti hizi za nyimbo na maonyesho ya rangi ya urithi wa Wapokot ni matumaini kwa wakazi kwamba elimu sambamba na utamaduni vinaweza kuwa ufunguo wa sura mpya Tiaty katika kaunti ya Baringo. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.